Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Ashatu Kijaji amezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuzungumzia hali ya mfumuko wa bei hapa nchini kwa baadhi ya bidhaa na kusema ni ongezeko kidogo tu limeongezeka kwenye bei kwa baadhi ya bidhaa.
Napenda kupongeza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi makini wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kuendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji na biashara nchini. Hatua zilizochukuliwa na serikali ni pamoja na kuondoa baadhi ya tozo na kodi, lakini pia kutoa ruzuku kwenye mafuta ya petroli, dizeli ili kuleta unafuu wa bei kwenye soko. Hata hivyo, kuanzia mwanzoni mwa mwezi huu wa 9, hali ya upatikanaji wa mafuta ya petroli na dizeli kwenye soko la dunia imeendelea kuimarika, ambapo bei ya bidhaa hizi imeshuka na hatimaye tunataraji itapunguza gharama za usafirishaji na usambazaji wa bidhaa, na matokeo yake itakuwa ni kupunguza bei za bidhaa hizo ndani ya soko katika siku za usoni. Ndugu waandishi wa habari, matokeo ya tathmini iliyofanywa katika kipindi cha mwezi Agosti 2022 tarehe 15 hadi tarehe 15 ya mwezi wa 9 leo hii tunapoongea, imebainisha ongezeko dogo, na hapa naomba nirudie, ongezeko dogo katika baadhi ya bei za bidhaa za vyakula hususan mchele, mahindi na maharage. Ongezeko dogo, narudia tena kwenu waandishi wa habari. Kupanda kwa bei za bidhaa hizo kunatokana na uhaba wa mvua kwenye maeneo mengi katika msimu wa kilimo wa mwaka 2021 2022 ndani ya taifa letu, lakini katika mataifa yaliyotuzunguka ambayo tunafanya nao biashara, na upungufu huo wa mvua ulisababisha kupungua kwa uzalishaji wa mazao hayo hapa nchini na kwenye nchi zilizotuzunguka. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na hilo nimeona ni vema tukaelezana mwaka jana tulizalisha kiwango gani cha mazao haya ya chakula yale muhimu, na mwaka huu tumezalisha kiwango gani, ili kwa pamoja tuwe na uelewa kwa nini kumekuwa na hilo ongezeko dogo la bei hizi za bidhaa hizi. Na niseme takwimu za bei za bidhaa ya mazao ya chakula zinakusanywa kwenye mazao yote, kwenye masoko yote, pia kwenye mikoa yote ya Tanzania bara kupitia wakusanya taarifa za masoko. Kwa tunapita kwenye masoko yote ndani ya mikoa yote kwenye taifa letu. Aidha, taarifa za bei za bidhaa, baadhi ya bidhaa muhimu kama vile bidhaa za vyakula, vifaa vya ujenzi na bidhaa nyingine zinakusanywa kupitia maafisa biashara wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kote nchini. Vile vile, kila mwezi ofisi yetu ya Taifa ya Takwimu inakusanya taarifa za bei kutoka kwenye masoko yaliyopo katika mikoa yote ya Tanzania bara kwa lengo la kukokotoa kiwango cha mfumuko wa bei kwa mwezi husika. Na kama mnakumbuka, ni kila tarehe 8 ofisi yetu ya Taifa ya Takwimu hutoa taarifa hii ya mfumuko wa bei. Na kwa mwezi huu wa 8 tumesikia kwa pamoja kwamba kulikuwa na ongezeko la asilimia 0.1 kwenye mfumuko wa bei tukilinganisha na mwezi wa 7. Ndio maana naendelea kusisitiza ni ongezeko dogo. Sasa tuende kwenye mwenendo wa bei za bidhaa mbalimbali pamoja na takwimu za uzalishaji kati ya miaka miwili, mwaka uliopita pamoja na mwaka huu tulionao, ili tujue hali halisi ikoje sokoni. Tukianza na vifaa vya ujenzi, Uzalishaji wa saruji kwa mwaka 2020-2021 ulikuwa tani 6,496,000. Aidha, kwa mwaka 2021-2022 uzalishaji wa saruji uliongezeka kwa asilimia 0.5 hadi tani 6,531,000. Vile vile uzalishaji wa nondo kwa mwaka 2020-2021 ulikuwa tani 278,000 na kwa mwaka 2021-2022 uzalishaji wa nondo uliongezeka kwa asilimia 4.7 hadi tani 291,000. Pia uzalishaji wa bati kwa mwaka 2020-2021 ulikuwa tani 108,000 huku mwaka 2021-2022 uzalishaji wa bidhaa hiyo ya bati uliongezeka kwa asilimia 5.6 ambapo tulizalisha tani 114,000. Kiuchumi tunasema kwamba soko letu la vifaa vya ujenzi linakuwa, na hii ni dalili njema kwenye uchumi wa taifa letu kwa mtu mmoja mmoja pamoja na uchumi jumla wa taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, bei zake zikoje sasa tukilinganisha miezi miwili, mwezi uliopita kama tulivyoelezana pamoja na mwezi huu? Tukianza na saruji, bei ya saruji kwa mfuko wa kilo 50 ni kati ya shilingi 14,600 na 23,000. Tunasema kati ya kwa sababu tunalinganisha kati ya mikoa ambayo iko ndani ya wigo wa viwanda vilipo pamoja na ile mikoa ambayo iko mbali na upatikanaji wa viwanda. Bei hii ya saruji haina mabadiliko ikilinganishwa na bei ya saruji kwa mwezi wa 8. Aidha, bei ya chini za saruji zipo kwenye mikoa ya Mtwara, Tanga, Lindi, Dar es Salaam na Kilimanjaro, ambapo mikoa hii ipo karibu na viwanda vya uzalishaji wa saruji. Na bei za juu za saruji zipo kwenye mikoa ya Kigoma, Kagera, Mara, Simiyu na Mwanza kutokana na umbali wa mikoa hiyo kwenye viwanda, na hata hivyo inaongeza gharama za usafirishaji hadi kumfikia mlaji wa mwisho. Kwenye bidhaa ya nondo, bei ya nondo ya milimita 12 ni kati ya shilingi 23,000 na 28,000 kwa mwezi huu wa 9. Bei hii kwa mwezi huu wa 9 ya nondo imeshuka kutoka kati ya shilingi 24,500 na 30,000 kwa mwezi wa 8. Bei za chini zipo kwenye mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, na bei za juu za nondo zipo kwenye mikoa ya Njombe, Songwe, Rukwa na Katavi. Kama nilivyosema awali, ni kutokana na umbali wa viwanda vilipo vya uzalishaji wa bidhaa hii. Tukija kwenye bidhaa ya bati, na bei ya bati nyeupe za geji 30 ambazo zinatumika sana hapa nchini ni kati ya shilingi 21,000 na 32,500 kwa mwezi huu wa 9, ikilinganishwa na bei ya kati ya shilingi 22,000 na 28,500 kwa mwezi wa 8. Kama nilivyosema, bei ya chini ya bati nyeupe kwa mwezi huu Septemba ipo kwenye mkoa wa Pwani na bei ya juu ipo kwenye mkoa ya Njombe na Kigoma. Kama kawaida, tunapokwenda mbali kutoka viwanda vilivyo, basi bei yetu inabadilika. Tuje kwenye bei ya bidhaa za vyakula. Tukianza na mahindi, uzalishaji wake ulikuwaje kati ya miaka hii miwili? Uzalishaji wa mahindi kwa mwaka 2020 2021 ulikuwa tani 7,039,064, huku mahitaji yetu kama taifa yakiwa ni tani 5,000,000 500,978,257. Hivyo kwa mwaka huo nchi yetu ilikuwa na ziada ya mahindi ya tani 1,060,807. Aidha, kwa mwaka 2021 2022 ambayo ndio mahindi tunayokula sasa, uzalishaji wa mahindi ulishuka kwa asilimia 7.1 hadi tani 6,537,203, huku tukiona mahitaji yakiongezeka kwa asilimia 0.9 hadi tani 6,034,943, na hivyo basi ziada ya mahindi tuliokuwa nayo au ambayo tunayo ilipungua kwa asilimia 56.6 hadi tani 502,260. Bei ya mahindi ikoje sasa kwa mwezi huu wa Septemba 2022? Bei yake ni kati ya shilingi 900 na 1550 kwa kilo moja, ikilinganishwa na shilingi 700 hadi shilingi 1500 kwa mwezi Agosti. Aidha, bei ya chini ya mahindi ipo katika mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Manyara na Ruvuma, na bei ya juu ya mahindi ipo katika mikoa ya Pwani na Kagera. Unga wa mahindi. Bei ya unga wa mahindi ni kati ya shilingi 1250 na shilingi 2000 kwa kilo kwa mwezi huu Septemba, ikilinganishwa na shilingi 1400 hadi 1700 kwa mwezi Agosti. Kwa tunaona kuna ongezeko kidogo kwenye bei ya mahindi, na bei ya chini ya unga wa mahindi ipo katika mikoa ya Iringa, Rukwa na Ruvuma, huku bei ya juu ya unga wa mahindi ikiwa katika mikoa ya Kagera, Mara, Pwani, Shinyanga na Arusha. Hiyo yote kama ilivyokuwa kwenye uzalishaji wa bidhaa za ujenzi, mikoa ambayo bei iko chini ni kule ambako tunazalisha mahindi kwa kiwango kikubwa, na ambako tunazalisha kwa kiwango kidogo bei yake nayo inapanda. Tukija kwenye bidhaa ya mchele, uzalishaji wa mchele kwa mwaka 2020 2021 ulikuwa tani 2,686,829, na mahitaji yetu kama taifa ilikuwa ni tani 1,095,743. Hivyo nchi yetu ilikuwa na ziada ya mchele wa tani 1,591,089. Aidha, kwa mwaka huu 2021 2022 uzalishaji wa mchele ulishuka kwa asilimia 30.9 hadi kufikia tani 1,856,731, na mahitaji yetu yakiwa ni tani 1,065,534. Hivyo ziada ya mchele nayo ilishuka ndani ya taifa letu kwa asilimia 50.3 hadi tani 791,198. Bei yake sokoni ikoje leo? Bei ya mchele sokoni ni kati ya shilingi 2000 hadi shilingi 3500 kwa kilo moja kwa mwezi Septemba, ikiwa imepanda kutoka kati ya shilingi 1700 na shilingi 3000 kwa mwezi Agosti. Bei ya chini ya mchele kwa mwezi Septemba ipo katika mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Kigoma, huku bei ya juu ya mchele ikiwa katika mikoa ya Kagera, Dodoma, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Manyara, Singida na Arusha. Fomula yake ni ile ile wala haina mabadiliko. Tukija kwenye bidhaa ya maharage, uzalishaji wa maharage kwa mwaka 2020 2021 Ilikuwa ni tani 1,428,434, huku mahitaji yetu kama taifa yakiwa ni tani 553,791. Hivyo nchi yetu ilikuwa na ziada ya maharage ya tani 879,643. Aidha, kwa mwaka 2021-2022 uzalishaji wa maharage ulishuka kwa asilimia 11.1 hadi tani 1,269,487, na mahitaji yetu yakiwa ni tani 488,753. Hivyo ziada ya maharage ilishuka hadi tani 780,734. Bei yake ikoje kwa mwezi huu Septemba? Bei ya maharage ni kati ya shilingi 1750 na 3500 kwa kilo moja kwa mwezi huu Septemba, ikiwa imepanda kutoka shilingi 1800 na 2600 kwa kilo moja mwezi Agosti. Na bei ya chini ya maharage kwa mwezi huu Septemba ipo kwenye mikoa ya Katavi, Morogoro, Songwe, Kilimanjaro na Mbeya, huku bei ya juu ya maharage ikiwa katika mikoa ya Dar es Salaam na Arusha. Viazi mviringo. Bei ya viazi mviringo ni kati ya shilingi 500 na 1500 kwa kilo moja kwa mwezi Septemba. Bei ya viazi haijaonyesha mabadiliko ikilinganishwa na taarifa tulizopeana mwezi Agosti. Na bei ya chini ya viazi kama ilivyo kawaida, viazi mviringo kwa mwezi Septemba iko katika mikoa ya Mbeya, Njombe na Manyara, huku bei ya juu ya viazi mviringo ikiwa katika mikoa ya Mtwara, Ruvuma, Arusha na Mara. Ulezi. Bei ya ulezi ni kati ya shilingi 1600 na 3000 kwa kilo kwa mwezi Septemba, huku bei ya chini ya ulezi ikiwa imepanda kwa shilingi 400 ikilinganishwa na mwezi Agosti. Maana yake bei ya ulezi ya chini imefika shilingi 2000. Na bei ya chini ya ulezi kwa mwezi Septemba ipo kati ya mikoa ya Morogoro na Ruvuma, huku bei ya juu ikiwa imeripotiwa kwenye mikoa ya Kagera na Shinyanga. Mafuta ya kupikia. Bei ya mafuta ya kupikia ya alizeti ni kati ya shilingi 5000 na shilingi 9000 kwa lita kwa mwezi huu Septemba, huku bei ya mafuta ya kupikia ikiwa haijaonyesha mabadiliko yoyote tukilinganisha na taarifa tulizopeana mwezi wa 8. Na bei ya chini ya mafuta ya kupikia ipo katika mikoa ya Iringa, Njombe, Manyara, Dodoma, Singida na Songwe, na bei ya juu ikiwa imeripotiwa kwenye mikoa ya Lindi, Pwani na Tabora. Unga wa ngano. Bei ya unga wa ngano ni kati ya shilingi 2000 na 2500 kwa kilo kwa mwezi Septemba, na bei ya chini ya unga wa ngano haijaonesha mabadiliko, wakati bei ya juu imeongezeka kwa shilingi 1500 ikilinganishwa na bei ya mwezi Agosti ambayo ilikuwa kati ya shilingi 2000 na shilingi 4000. Na bei ya chini ya unga wa ngano ya shilingi 2000 ipo kwenye mikoa mingi nchini, wakati bei ya juu ipo kwenye mikoa minne tu: Kagera, Arusha, Mbeya na Songwe. Sukari. Bei ya sukari ni kati ya shilingi 2500 na shilingi 3000 kwa kilo kwa mwezi Septemba, na bei ya sukari nayo haijaonyesha mabadiliko yoyote ikilinganishwa na taarifa tulizopeana mwezi Agosti. Bei ya chini ya sukari kwa mwezi Septemba iko katika mikoa ya Kilimanjaro na Tanga, wakati bei ya juu ipo kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Iringa, Katavi, Kagera, Pwani, Rukwa na Ruvuma.
Jitihada za serikali za kuendelea kuvutia uwekezaji kwenye uzalishaji wa sukari zimeanza kuzaa matunda kwa kuongezeka kwa kiasi cha sukari kinachozalishwa hapa nchini baada ya upanuzi wa viwanda vilivyopo Kilombero na Kagera na ufunguzi wa kiwanda kipya cha sukari cha Bagamoyo. Hivyo tunaamini kama serikali, kutokana na ongezeko hilo la uzalishaji, tunataraji kwamba bei ya bidhaa hii itaendelea kupunguza pengo tulilokuwa nalo ndani ya nchi na hatimaye kuongeza uhimilivu wa bei hii muhimu ndani ya soko la nchi yetu. Nini maana ya takwimu hizi za uzalishaji wa bidhaa za vyakula? Tafsiri yake ni rahisi kabisa kwamba uzalishaji wa bidhaa za vyakula ni kwamba chakula kipo cha kutosha nchini. Bado tuna chakula cha kutosha ndani ya taifa letu kama ambavyo tumeonyesha kwenye takwimu hizo, na hivyo hatuna upungufu wa chakula kama alivyosema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taifa letu halina upungufu wa chakula aidha kwenye maghala yetu au sokoni. Chakula kipo cha kutosha, na sisi kama serikali tunaendelea kufuatilia kila siku za vyakula kwenye masoko yote hapa nchini. Lakini tunachojifunza kwenye takwimu hizi, la pili tunalojifunza ni kwamba kutokana na kupungua kwa uzalishaji wa bidhaa hizi kulinganisha mwaka uliopita na mwaka huu, lazima kutakuwa na mabadiliko ya bei, mabadiliko kidogo ya bei za bidhaa hizi sokoni ukilinganisha na kipindi kama hiki hiki kwa mwaka uliopita, kwa sababu tuko kwenye soko huria, wazalishaji wanaonekana wamezalisha kidogo na bado matumizi yetu yako ni yale yale, lazima bei yake itakuwa na mabadiliko kidogo. Lakini tunafahamu hatuishi kisiwani, majirani zetu wapo ambao hawana chakula na wafanyabiashara wanaendelea kununua chakula ndani ya nchi yetu na kupeleka kwenye nchi hizo. Serikali ikiendelea kufuatilia uhitaji wetu uko wapi na tuna nini kwenye maghala yetu. Hivyo ni watoe wasiwasi wa Tanzania. Chakula kipo cha kutosha, mabadiliko ya bei kidogo ni kutokana tu na kanuni ya kawaida ya kiuchumi sokoni. Unapokuwa mahitaji yameongezeka au ni yale yale, lakini uzalishaji umepungua, lazima mabadiliko yawepo. Kwa hiyo wasiwasi wa hakuna chakula nchini kama ambavyo inasemwa, naomba niwatoe wasiwasi wa Tanzania. Chakula kipo na takwimu hizi, ndugu waandishi wa habari, wafikishieni wa Tanzania wawe na amani na upatikanaji wa chakula, lakini na imani kubwa na serikali yao ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mwenendo wa bei za bidhaa nyingine muhimu ni kama ifuatavyo, nazo ni gesi ya kupikia. Bei ya gesi yenye ujazo wa kilo 15 ni kati ya shilingi 53,000 na 60,000 kwa mwezi huu Septemba, na bei ya chini ya gesi hii ipo katika mikoa ya Kilimanjaro, Tabora na Mbeya, huku bei ya juu ikiwa kwenye mikoa ya Kagera, Shinyanga, Simiyu na Ruvuma. Sabuni za mche. Bei ya sabuni za mche ni kati ya shilingi 2,000 na 5,000 kwa mwezi Septemba, huku bei ya chini ikiwa imepungua kwa shilingi 1,000 na bei ya juu ikiwa imepanda kwa shilingi 500 ikilinganishwa na bei ya mwezi Agosti ambapo ilikuwa ni kati ya shilingi 3,000 na shilingi 4,500. Bei ya chini ya sabuni za mche kwa mwezi Septemba iko katika mikoa ya Katavi na Kigoma, wakati bei ya juu ipo kwenye mikoa ya Kagera, Iringa na Mtwara. Kwenye hili pia naomba niwatoe wasiwasi wa Tanzania. Kama tulivyosema tukiwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, tulipata changamoto ya kufungiwa mipaka tulikokuwa tunachukua malighafi za uzalishaji wa sabuni, lakini kwa jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais wetu kupitia diplomasia ya uchumi tulifunguliwa mipaka na malighafi ile imeshafika nchini.
Viwanda vyetu vya sabuni vilivyokuwa vimeacha kuzalisha sabuni sasa vimeanza kuzalisha, na ni imani yetu kama serikali bei ya sabuni za mche itapungua ndani ya kipindi kifupi kijacho, na tayari imeshaanza kupungua kama ambavyo tumesema. Ndugu zangu waandishi wa habari, napenda kuhitimisha taarifa yetu hii kwa kuhakikishia umma wa Watanzania kuwa serikali yao iko makini na inaendelea kufuatilia na kufanya tathmini ya upatikanaji wa bidhaa zote muhimu ndani ya nchi yetu pamoja na bei yake ili kuwalinda watumiaji, wazalishaji pamoja na wafanyabiashara wetu. Aidha, serikali itaendelea kufanya majadiliano na wasambazaji wa bidhaa na wenye viwanda kwa lengo la kuhimiza umuhimu wa kuongeza ufanisi kwenye mifumo ya usambazaji wa bidhaa ili kupunguza gharama za usafirishaji, kwani gharama za mafuta zimepungua na hivyo usambazaji wa bidhaa hizi uweze kuwa ni rahisi na kupelekea kupunguza tofauti ya bei kati ya mikoa yenye viwanda na mikoa ya pembezoni. Lengo hili tunatamani kulifikia kwa sababu yako mazao ambayo yanaweza kuzalishwa kwenye mkoa A na yakafika mkoa B yakauzwa katika bei ile ile. Kwa hiyo serikali yao iko kwenye majadiliano hayo, na pale tutakapokubaliana basi tutaona manufaa ya majadiliano haya, kwa sababu serikali ya awamu ya sita inataka kuhakikisha usawa wa bei ya mlaji wa mwisho ikiwa kwenye mikoa yote ndani ya taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.